Yako. Jina langu ni Bakari Chambo, mkurugenzi wa The Green Leaf Online Clinic, kliniki mtandao ambayo inashughulika na kutoa elimu kwa wagonjwa wa kisukari kuhusu namna ambavyo wanaweza kudhibiti viwango vya sukari mwilini bila maumivu kwa kutumia elimu ambayo inahusu tiba lishe. Nikukaribishe katika darasa hili la bure, lakini kabla hatujaingia darasani, ninaomba kwanza nikuoneshe shuhuda za wanafunzi wetu ambao tumewasaidia kuweza kudhibiti viwango vyao vya sukari, na hawa ni wale ambao bado wanaendelea na programu yetu. Mwanafunzi wetu wa kwanza ni Lightness Brighton ambaye kabla ya kuanza programu yetu sukari yake ilikuwa inapima 28 mpaka 18. Kwa maana kabla ya kula 18, akila inafika mpaka 28. Kwa watu ambao wanafahamu vipimo hivi vya sukari, hiki ni kipimo cha juu sana. Na hiki ni kipimo chake baada ya kuanza program, ambapo aliweza kudhibiti viwango vyake vya sukari mpaka akaweza kufika 11 millimoles per liter baada ya kula chakula. Kwa hiyo jiulize, mtu ambaye alikuwa anapima baada ya kula millimoles 28, lakini leo tunazungumza 11 point. Na huyu ni mwanafunzi wetu wa pili anaitwa Paul Mchomvu, ambaye yeye sasa hivi amefanikiwa kuweza kudhibiti viwango vyake vya sukari. Sasa hivi kabla ya kula inasoma 4.8 millimoles per liter. Lakini ukumbuke kwamba hawa ambao nimewaweka kwenye hizi shuhuda wote walikuwa wanapima 2 digits. Nikisema 2 digits manake ni kuanzia 10 kwenda juu kabla ya kula. Lakini leo Paul Mchomvu anapima kipimo kinaonyesha ni 4.8 millimoles per liter kabla ya kula, na baada ya kula viwango ni 5.4 millimoles per liter. Haya ni matokeo makubwa sana. Mwanafunzi wetu mwingine ni William Luhanga ambaye yeye kabla ya kuanza programu, kabla ya kuingia kwenye darasa letu na kujifunza, ilikuwa viwango vyake vya sukari ni 18 na inakwenda mpaka 21. Mwanzo wakati tunaanza, baada ya kufuatilia mafunzo yetu kwa muda wa wiki moja, William aliweza kudhibiti viwango vyake vya sukari kutoka 18 mpaka 13 kabla ya kula mpaka kufikia 7.9 kabla ya kula. Hapa ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa program, lakini kadri tulivyoendelea viwango vya sukari vya William viliweza kuweza kudhibitika zaidi mpaka kufikia 5.9 millimoles per liter kabla ya kula na kuweza kufikia 6.3 millimoles per liter baada ya kula, kama unavyoona. This is crazy. This is very great. Lakini mwanafunzi wetu mwingine ni Frank. Story ya Frank, kwanza ni kijana, yeye ni kijana amepata na tatizo hili la kisukari akiwa na umri mdogo, hajafikisha miaka 30. Lakini Frank yeye alikuwa na viwango vya juu sana vya sukari kwa sababu alishakuwa na hizo dalili lakini alikuwa hazijui. Frank mwanzo sukari ilikuwa inafika mpaka 27.9, lakini leo tunavyoongea kwa maelezo yake kabisa na vipimo ambavyo anafanya vinaonesha kwamba kabla hajakula sasa hivi Frank kipimo kinasoma 5.6 millimoles per liter. Ingawa bado hajashare Viwango baada ya kula, lakini tayari kwa hiki kiwango kinachoonyesha hapa, manake akila haiwezi zidi 7 au 7.5, haiwezi zidi hapo. Haya ni matokeo makubwa sana. Uangalie 27.9 mpaka uje ufike kwenye single digit. Ni matokeo makubwa sana ambayo huyo mwanafunzi wetu ameweza kuyapata. Na kama unavyoona haikuchukua miezi mingi, sababu alianza mwezi wa 8, lakini leo tunaongea ni mwezi wa 11. Kwa hiyo hebu jaribu kuangalia ndani ya miezi hiyo michache ameweza kudhibiti viwango vya sukari kwa ukubwa wa namna hiyo. Na huyu ni mwanafunzi wetu mwingine anaitwa Anita, ambaye yeye ana viwango vya juu sana vya sukari, na anaweza nikasema ni katika wanafunzi wangu ambao walichelewa kuweza kugundua tatizo mpaka tatizo lilikuwa tayari limeshaanza kuwa kubwa. Lakini pamoja na hivyo bado ameweza na yeye kufanikiwa. Kwa maelezo yake, yeye kabla ya kula inapima namna hiyo kama unavyoona 7.5, lakini baada ya kula manake inaweza kufika mpaka 13. Kwa mtu ambaye alikuwa na viwango vya sukari zaidi ya 20 mpaka kupata matokeo haya, ni matokeo ambayo yanaridhisha sana sana sana. Sasa baada ya kushare na wewe hizi shuhuda, naomba sasa nikukaribishe darasani. Ni vizuri uwe na notebook yako na kalamu ili uanze kujifunza kwenye darasa letu hili la bure. Karibu sana tuweze kujifunza. Halo, karibu tena katika mfululizo wa programu yetu ya kutumia tiba lishe kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Katika video iliyopita tuliangalia umuhimu wa saikolojia na namna ambavyo aidha inaweza ikakusaidia katika kutekeleza programu hii au ikakurudisha nyuma. Kwa hiyo video hii tunaenda kuangalia dhana inayojulikana kwa jina la sahani ya afya. Sahani ya afya au tunaita health plate. Hii dhana ya sahani ya afya, tunaposema sahani ya afya hasa kabisa ni dhana ya namna ya kuchagua mlo kwa mtu mwenye kisukari. Kwa hiyo tunaposema sahani ya afya hatukusudii sahani kama material thing, kwamba sahani ama ile unayopakulia chakula hasa, hatumaanishi hasa sahani ile, bali tunachokusudia ni dhana. Dhana kwa maana tukisema sahani hapa tunamaanisha kiwango cha chakula. Kiwango cha chakula unachotakiwa kula. Kwa maana tunaposema sahani tunamaanisha kiwango cha chakula unachotakiwa kula. Kwa hiyo kila unapokaa kupata mlo, iwe ni asubuhi kifungua kinywa, iwe ni mchana ama ni jioni, kile kiwango cha chakula unachokula, hicho chakula ndo tunaita sahani. Kwa tukisema sahani hapa kwenye hasa hili somo, tunachomaanisha ni kile kiwango unachokula kila unaposema sasa ninaenda kula. Kwa hiyo sasa wataalamu wanashauri kwamba Kiwango cha chakula unachokula kila mara unapoenda kula, na wewe unajua una kisukari, basi unatakiwa ukigawanye katika mgawanyo ufuatao. Mgawanyo unaotakiwa kuzingatiwa ni mgawanyo huu. Kwa hiyo maana yake kama unakula robo kilo gramu 250, ile robo kilo ya kile chakula ndiyo inatakiwa izingatie mgawanyo huu. Kuna nusu ya kile chakula inatakiwa iwe nini, robo ya kwanza iwe nini, na robo ya pili iwe nini kwenye kile kiwango cha kile chakula unachokula. Hii gramu 250 nimetolea mfano tu, lakini sio lazima uwe unakula gramu 250 kila unapokula. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uangalie kwenye mlo wako unakuwa na mgawanyo sehemu tatu. Sasa katika mgawanyo huu, sehemu ambayo ni kubwa ya kile chakula chako inatakiwa iwe na vile vyakula ambavyo mwili wako ndio unavihitaji zaidi kutokana na tatizo ulilokuwa nalo. Mwili wako unahitaji nini? Kama unakumbuka tulipokuwa tunasoma glycemic index, tulizungumza kwamba unahitaji zaidi vyakula vyenye glycemic index ndogo ndio viwe vingi, na vyenye glycemic index kubwa viwe kidogo zaidi. Kwa hiyo mgawanyo utakwenda, mwili wako namba moja kabisa unahitaji mboga mboga, na hii nilishaigusia pale mwanzo. Mwili wako unahitaji mboga mboga kama chakula namba moja ambacho kongosho ndio linakipenda zaidi. Nikisema mboga mboga ninakusudia mifano mingi kama majani ya maboga. Kuna mboga inaitwa brokoli, kuna mboga matembele. Hii ni mifano tu, mimi siwezi nikajua mboga zote, na kwenye tamaduni mbalimbali, maeneo tofauti, kunaweza kukawa na mboga mbalimbali ambazo wengine hawana. Lakini kama unaweza kupata mlonge ikawa sehemu ya mboga, hiyo pia ni mboga nzuri. Kuna mboga kama vile mchicha. Sikufundishi wewe mboga majina ya mboga, bali ninajaribu tu kukupa mifano na ujue kwamba tuna varieties of veggies. Tuna mboga mboga aina nyingi sana. Kuna zingine zinaota hata nyuma ya nyumba yako. Kwa hiyo mboga mboga ndio chakula namba moja, na nilishaeleza utaratibu wa kuviandaa kwamba hizo mboga hazitakiwi zibadilike rangi wakati wa kupikwa na zisiwekwe mafuta mengi ya viwandani. Kama utaweza kupata mafuta ya zaituni itakuwa ni nzuri zaidi, na unaweka kwa vitone kidogo, kwa sababu mgonjwa wa kisukari hashauriwi kula mafuta ambayo yanaonekana chakula kinapopakuliwa pale kwenye sahani yake. Badala yake anafaa kula mafuta ambayo yako ndani ya kitu ambacho ukikiangalia kwa nje hauoni yale mafuta. Kwa mfano, ukila karanga ndani kuna mafuta, lakini tukiweka karanga hapo kwenye kisahani hauwezi kuyaona yale mafuta. Ukila parachichi ndani kuna mafuta, lakini ukiwekewa parachichi pale mezani hauoni tone la mafuta. Hayo ndio mafuta ambayo mgonjwa wa kisukari anatakiwa kuyatumia zaidi. Yani the source of fat kwa mgonjwa wa kisukari ni zile ambazo ukiangalia hauyaoni. Kwa hiyo mboga mboga ndio vyakula namba moja unashauriwa mgonjwa wa kisukari kutumia. Tukienda hapa namba mbili ni matunda.
Mlo wa mtu mwenye kisukari inatakiwa kila anapokaa anaangalia ana tunda gani, iwe ni breakfast, iwe ni mchana, iwe ni jioni. Anatakiwa kujua amekula kwanza tunda gani, alafu ndio aende akale kitu kingine. Kwa hiyo matunda anayoshauriwa kuyatumia mgonjwa wa kisukari mengi ni yale yenye glycemic index ndogo. Kwa mfano parachichi ni nzuri. Na kwa nini tunasema parachichi ni nzuri? Kwa sababu ina fibers nyingi, lakini pia ina healthy fat. Healthy fat. Ina mafuta ambayo hayawezi kumletea cholesterol kwenye mwili wake. Lakini matunda mengine kama vile tango, matunda kama papai, matunda kama vile zaituni, matunda kama zabibu, machungwa, matunda kama vile limao. Hii tutaelezea namna unavyolitumia tu hili baadaye kidogo. Kwa hiyo matunda anafaa kujua kila anapokaa kula anaweza kupata tunda gani. Ninapata tena matunda mengine kama apples, matunda kama mapera. Matunda yako mengi, yani ukiamua hauwezi kosa tunda la kula. Na uzuri wa matunda ni kwamba ule tunda gani wakati gani, Mwenyezi Mungu ameshatupangia utaratibu. Ukienda sokoni, angalia lile tunda ambalo msimu wake ndio liko linapatikana kwa urahisi zaidi. Ukiona sokoni maparachichi ni mengi, basi kula maparachichi ya kutosha. Ukiona sokoni mapapai ni mengi, basi pita nayo mapapai ya kutosha, kwa sababu hayo ndio Mungu amekuwekea kwa wakati huo kwamba hayawezi kukosekana. Swala la kuzingatia katika ulaji wa matunda, ambapo hapa matunda yanagawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu mbili, ambayo ya kwanza ni matunda ambayo ni acidic fruits. Acidic fruits, yani matunda ambayo yana asili ya uchachu. Matunda yenye asili ya uchachu uchachu yanakaa kwenye kundi moja. Mfano ukisema limao ni mojawapo, machungwa, embe, nanasi, yako mengi, zabibu, berries zote, ile wanaita strawberry, blackberry, blueberries, berries zote zina uchachu uchachu na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni aina ya kwanza ya matunda. Kwa hiyo cha kuzingatia, kuna matunda ambayo yana asidi kwa wingi, lakini kuna matunda ambayo asili yake ni alkaline. Alkaline. Matunda haya ni yale ambayo yenyewe yamepoa, hayana uchachu. Kwa mfano tukisema matango, tango ni alkaline fruit. Tukisema papai ni alkaline. Tukisema parachichi ni alkaline, ni alkaline. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia ni kipi sasa ambacho nilitaka nikipoint out ni kwamba sio vizuri kuchanganya matunda ambayo ni acidic na alkaline katika mlo mmoja. Yaani sio vizuri kula matunda ambayo yana uchachu na haya ambayo hayana uchachu kwa wakati mmoja. Kama umepata matunda acidic, basi haifai kuyala pamoja na alkaline kwa wakati huo huo. Kwa badala yake, utakapopata matunda alkaline utayala kwa wakati wake, hata kama ni kwa siku hiyo hiyo, lakini uyatumie katika vipindi tofauti.
Kwa sababu kila tunda moja, alkaline na acidic, kila aina ya matunda yana mahitaji yake kwenye mmeng'enyo wa chakula. Sasa ukiyachanganya unajitafutia matatizo hasa kwenye upande wa digestion. Upande wa digestion. Kwa hiyo kama uliwahi kuambiwa au ulisikia kwamba haifai kuchanganya matunda, aliyekuambia alikuwa tu hajafafanua vizuri, lakini kinachokusudiwa ni hicho kwamba matunda yenye asili mbili tofauti si sawa kuyachanganya na kuyala kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hebu tuendelee sasa. Hapa tumepata upande wa mboga mboga pamoja na nini? Na matunda. Niligusia kuhusu limao wakati fulani, naomba nifafanue ni namna gani limao huwa linaliwa. Limao linaliwa kwa kuchanganywa na maji ya kunywa, na huwa linaliwa asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Unapasha maji moto, unakamua limao kiasi cha kijiko kimoja, unakunywa na yale maji yako ya uvuguvugu. Ukifanya hivi unakuwa na faida nyingi sana, ikiwemo kuondoa kitu wanaita free radicals. Kwa kurahisisha tu maelezo, ukiweza kuondoa vizuri free radicals kwenye mwili wako, maana yake unajiepusha na saratani za aina zote. Saratani za aina zote. Kumbuka we ni mgonjwa tayari wa kisukari. Kama utakuwa na lifestyle ambayo inakupeleka tena kwenye matatizo mengine, unakuwa na matatizo mengi zaidi na afya yako inazidi kudhoofika. Kwa hiyo utakapokuwa na utaratibu wa kutumia limao, basi litumie kwa kulichanganya na maji ya uvuguvugu kunywa, ili upate faida zinazopatikana kwenye limao, ikiwemo kukuepusha na saratani, lakini pia kukuongezea kinga ya mwili kwa sababu ina vitamin C ya kutosha, lakini pia kukusaidia kuondoa sumu mwilini, wanaita detoxification. Limao ndio tunda zuri zaidi kwa kufanya detoxification kwenye mwili wako, kwa sababu linasaidia ini lako, ini kufanya kazi vizuri ya kuua sumu zinazotokana na vyakula na vinywaji mbalimbali ambavyo ndio msingi wa maisha yetu. Ni lazima tule, lazima tunywe. Kwa hiyo limao linatumika kwa namna hiyo. Niliona niweke hilo kwanza wazi, manake usije ukaona nimeandika limao pale, limao linaliwa vipi, ukawa unadhania ni kwenye kachumbari tu peke yake na kuunga kwenye nyama au samaki. Lakini pia unaweza ukalitumia limao kama kuchanganyia kwenye maji ya kunywa ya uvuguvugu. Sasa twende namba 3 hapa, amini namba 2 hapa. Tumeshatoka upande mkubwa ambapo nusu ya chakula chako itakuwa ni mboga pamoja na matunda. Sasa robo ya kwanza unatakiwa ule nini? Hapa kwenye robo ya kwanza chakula ambacho ni kipaumbele ni jamii ya kunde. Jamii ya kunde. Nikisema jamii ya kunde, manake hapa baba lao tunajua ni nini? Maharage. Baba lao ni maharage, lakini zingine ni kama kunde zenyewe, kama choroko, kama dengu, kama zile wanaita njugu mawe, njugu mawe, kama vile mbaazi na kadhalika na kadhalika. Ukienda sokoni utakutana nazo za kutosha kabisa. Kuna hiyo wanaita green beans, njegere. Njegere muhimu sana kuwepo kwenye sahani yako, kwenye mlo wako wa kila unapokaa unaangalia una jamii yoyote ya kunde, jamii gani ya kunde unaweza kuipata kwenye mchanganyiko wa chakula chako. Lakini hapa hapa kuna aina zingine. Ukiangalia hapa kwa sehemu kubwa hizi ni protein zinazotokana na mbegu. Lakini sasa wewe Unaweza pia ukapata protini kwenye vyanzo vingine kama vile mayai. Unaweza ukapata protini kwenye nyama nyeupe kama vile nyama ya kuku. Unaweza ukapata kwenye samaki. Naomba nigusie vitu hivi viwili, mayai na nyama ya kuku. Mayai yanafaa yale ya kienyeji. Ukipata kienyeji ndio mazuri zaidi. Kienyeji. Na unachoshauriwa kutumia mayai, sehemu ya yai yenye manufaa zaidi ni ile rangi nyeupe kwako wewe mwenye kisukari. Ile sehemu nyeupe ukilichemsha, sehemu ile nyeupe ya yai ndiyo sehemu ambayo wewe inakufaa zaidi. Ile sehemu ya njano utakuwa unaitumia, lakini usipendelee kutumia mara kwa mara, kwa sababu pamoja na kwamba na yenyewe ni chanzo kizuri cha protini, lakini mule ndani kuna cholesterol pia. Kuna cholesterol. Kwa hiyo kama kwa mfano ukila mayai matatu, ni vizuri moja likawa na kiini, haya mengine ukawa umekula kile cheupe cha nje. Kwa sababu gani? Unapunguza matumizi ya hiki kiini cha njano ambacho pamoja na kwamba ni chanzo kizuri cha protini, lakini pia inakuongezea cholesterol. Sasa hatutaki uanze kuugua matatizo ya cholesterol nyingi mwilini, kwa sababu itakupelekea tena shinikizo la damu la juu. Kwa hiyo hiyo ni upande wa mayai. Tukienda kwenye upande wa kuku pia kuna angalizo tena hapo. Tunashauri utumie kuku wa kienyeji. Vile vile kienyeji. Wote tunapozungumza kuhusu kuku, kila mtu anafahamu. Kuku sasa hivi ni biashara imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu wameingiza utaalamu wa kuzalisha kuku wa kisasa. Hawa kuku kwako wewe ambaye tayari una kisukari sio salama sana. Na huwa ninatolea mfano mara nyingi nikiwa ninafundisha madarasa kama haya kwamba kuku ambaye tunamzungumzia ni yule ambaye ukimuacha bila kumfunga kamba, dakika mbili anakuwa amesharuka juu ya paa la nyumba. Ukiona una kuku unaweza ukamweka hapo chini, ukaenda nje ya mji na ukarudi baada ya saa nzima hajapiga hatua hata moja. Huyo sio kuku. Mimi nina wasiwasi na kuku wa namna hiyo. Kwa hiyo kuku tunayezungumzia ni yule ambaye ukitaka kumchinja unakimbizana naye kwanza, anavuka highway ili ukamkamate, ili uweze kufanya nini? Kuchinja upate kitoweo. La sivyo utafute majani ya maboga ule. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kuku tunakusudia hasa kuku ya kienyeji ndio inakuwa ni bora zaidi. Kama haujapata ni sawa kutumia kuku zingine, lakini kienyeji inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu wewe tayari una ugonjwa. Tungependa urudi kiasili zaidi, kwa sababu asili ndiyo kitu ambacho kinaweza kikakutibu kiasili. Kwa hiyo hapo tumemaliza kwa upande wa sehemu robo ya kwanza, na sijazungumzia kuhusu nyama nyekundu pia, kwa sababu nyama nyekundu tunaogopa uric acid. Kwa hiyo tunashauri vile vile pia uache matumizi ya nyama nyekundu, kwa sababu protini iliyoko kwenye nyama nyekundu kwa kiasi kikubwa inapelekea kuongezeka sana kwa asidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba una kisukari, lakini pia utaanza kulalamika una tatizo la gout. Sasa hili nalo ni tatizo tena jingine, na ubaya wa tatizo la gout pia lina athari kwenye figo zako. Kwa hiyo tunaomba pia ujiepushe na nyama nyekundu ili uweze kuendelea kudili na tatizo moja kuliko kuingiza matatizo mengine. Lakini pia nyama nyekundu ni chanzo kikubwa sana cha mafuta ya cholesterol ambayo pia tunaipinga sana Kwa mgonjwa mwenye kisukari, kwa sababu hiyo inaweza ikapelekea shinikizo la damu la juu kama ambavyo nilieleza pale mwanzo. Kwa hiyo tayari tuna sehemu mbili. Tuna matunda na mboga mboga inakuwa ni nusu ya mlo wako, robo inakuwa ni jamii ya kunde. Tunachozungumzia hapa, hatusemi upate haya yote kwa pamoja, hapana. Ukiwa na yote hiki sinakuwa ni kiroba kizima. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba wewe unahitaji mboga aina mbili au moja, unahitaji matunda aina mbili au moja, si ni sawa? Unahitaji jamii ya kunde moja. Ukishapata jamii ya kunde, una mboga zako, una matunda yako kadhaa, ambayo utaratibu ni ule ule. Kama ni acidic yawepo acidic bila kuchanganya na alkaline, kama ni alkaline yawepo alkaline bila kuchanganya acidic. Na matunda alkaline uzuri wake yana asili ya kushibisha kama utayatumia vizuri. Ukila unajikuta unashiba kabisa. Kwa hiyo ukishakuwa na baadhi ya hivi tulivyovieleza, sasa ndiyo unaweza ukachukua kiasi kidogo cha robo kilichobaki ukaweka wanga. Kwa hiyo wanga wako itakuwa ni robo kama hivyo ya kile kiasi utakachotumia. Na wanga ambao ninashauri utumie wanga ambao ni whole. Nikisema whole starch ninakusudia aidha haijakobolewa au wanga unaopatikana kwenye mzizi, ikiwa kama ni mhogo au kiazi kitamu. Kwa hiyo unaweza ukachukua kabisa kipande kidogo cha kiazi kitamu kikakaa pale, ukapata labda maharage kidogo, ukapata labda parachichi na ukapata mboga mboga, ikawa ni breakfast nzuri kabisa. Ikifika mchana unaangalia tena, ninaweza nikapata mchanganyiko unaofuata kanuni hii wa vyakula gani ambavyo unaweza kula kwa ajili ya chakula chako cha mchana. Ikifika jioni ni vile vile unaangalia unaweza ukapata mchanganyiko gani ambao utakupatia mboga mboga kidogo, tunda kidogo, jamii ya kunde kidogo, au jamii ya kunde na hizi sources zingine za protini kama tulivyosema hapa, samaki ama nyama ya kuku au mayai. Unaangalia unaweza kupata kipi ambacho kinaweza kubalance hii sahani au dhana hii ya sahani ya afya iweze kukamilika kila wakati unapokula. Lakini tukija tena kwenye hizi proteins hapa, kuna ambazo ni lazima nizitaje pia, kwa sababu nisipozitaja unaweza ukadhania kwamba hazihusiki au hazina umuhimu. Unaweza kabisa ukawa na karanga, tuongeze kwenye orodha hapa. Unaweza ukawa na karanga, utaangalia kama utazikaanga ama ni vipi. Cha umuhimu karanga zikiwepo zisiwe zimewekwa chumvi nyingi, sababu chumvi tena pia inakuwa sio nzuri sana kwa wewe ambaye una tatizo hili la kisukari, sababu chumvi inadhoofisha moyo. Sasa moyo ukidhoofika, ukipata matatizo ya moyo, unakuwa na matatizo mawili, kisukari na tatizo la moyo, ambayo sasa itakusumbua tena udili na tatizo lipi. Lakini pia hapa hapa kwenye hizi sources, other sources of protein, kuna mbegu za majani ya maboga. Mbegu za majani ya maboga. Mbegu za majani ya maboga.
Ambazo hizi nazo kama utazipata utakuwa aidha unaweza ukaziongeza kidogo kwenye mlo wakati unakula, na ni vizuri pia ziwe mbichi na zisiwe zimewekwa chumvi. Kwa hiyo utakuwa unakula. Uzuri wa mbegu za maboga ni source of protein nzuri, lakini pia ina zinki ya kutosha, na ile zinki inakuepusha pia na matatizo mengine kama tezi dume kwa ambao ni kwa upande wa wanaume. Lakini kwa mwanamke pia anafaa kutumia kwa sababu pia anahitaji madini ya zinki kwenye mwili wake. Kwa hiyo hii ndiyo sahani ya afya, na wakati ninamalizia kuielezea sahani hii ya afya, ninaomba video hii ya sahani ya afya uirudie mara kwa mara mpaka ikae kwenye akili yako. Unatakiwa hii ui-internalize, ikae kwenye akili yako, uwe unapotembea, unapoenda kulala, ukifumba macho, uwe unaiona hii image ya sahani ya afya, kwa sababu hii ndiyo programu yenyewe. Kitakachofuata hapo ni kukupangia tu sasa. Tumesema programu ni ya miezi 6. Kwa hiyo kitakachofuata ni kukuwekea tu ule utaratibu uende na kiwango kipi cha chakula cha lishe kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo uende kwa utaratibu gani ndani ya mwezi unaofuata, mpaka ikamilike miezi 6. Jambo la kuzingatia ambalo ninalikusudia ni kwamba haifai kula milo katikati ya milo mikuu, ile wanaita snacking. Yaani mara umenunua hiki umekula, na ulishakula asubuhi, lakini katikati kabla ya kufika lunch umeshakula tena vitu vingine. Hiyo kwa mtu mwenye kisukari tunatakiwa tujiepushe nayo, kula mara kwa mara. Lakini mbili, kama unaweza kufunga baadhi ya siku, basi ni nzuri uwe unafunga baadhi ya siku bila kula, au tunafanya kitu wanaita intermittent fasting, yani kujizuia kula baadhi ya milo. Kwa mfano, kama ulikuwa unakula mara 3 kila siku, basi ni vizuri ukaenda na milo miwili. Ukienda hivyo kwa muda fulani, inaweza ikakusaidia kupunguza viwango vya sukari ndani ya mwili wako. Naomba tuishie hapo kwenye video hii ya sahani ya afya.